Kwa maafisa habari wawili kwamba hebu kwanza tusaidie, wewe ndio mwandamizi tukiufupi wa timu. Wape wana Tabora ufafanuzi kidogo walau pengine mnafanyeje kazi na maeneo yenu itakuwaje mgawanyiko, yani mnagawana kupiga huku na huku au utaratibu itakuwa ni aje yani?
Tulimwongeza Christina Mwagala. Kama mnavyojua, Christina Mwagala ameshafanya kazi na baadhi ya timu hapa Tanzania. Ana uwezo mkubwa katika masuala ya habari na vile vile katika masuala ya soka. Kwa hiyo tumemwongeza Christina ili kuongeza nguvu katika idara yetu. Yes, kuongeza nguvu. Na lengo hasa, lengo na mahususi kabisa baada ya kumleta Christina ni timu yetu brand iwe juu. Tufanye kazi ili tuipeleke Tabora United katika ngazi za soka kule juu. Na ifahamike sio Tanzania tu wala Afrika, vile vile Tabora United, nyuki hawa Tabora wapae juu mpaka ulimwengu wote wajue historia ya Tabora United. Kuna nini Tabora? Kuna nini Tabora? Wanafanya kitu gani? Kwa hiyo lengo na mahususi kabisa la kumleta Christina Mwagala ili tuje kushirikiana naye katika idara hii, idara ambayo waga ina changamoto nyingi sana, na idara ambayo ina mambo mengi sana, na bila idara ya habari timu waga haziwezi kujulikana wala timu zinakuwa haziwezi kufanya kazi bila kuwa na idara hii. Hii ni idara nyeti sana, idara ni muhimu sana. Kwa hiyo ni lazima tuongeze nguvu kama ilivyokuwa kwa kina Ashimu Ibwe na Zaka za kazi sana, na bado malengo yetu ni makubwa sana, na mimi nawaambia kabla ya raundi ya pili haijaisha tutakuwa pale juu. Kama niwakumbushe, tuna michezo miwili ambayo ilibakia ya mzunguko wa kwanza, na mchezo ambao sasa hivi tutaanza nao sio Simba. Ingawa sisi tunamtamani sana Simba hapa aje, ila sisi tutaanza na Namungo. Tutampa manundu yetu, tutaangalia sisi tutampa manundu ya sehemu gani. Tunaweza tukampa manundu ya pua au tukampa manundu ya macho ili asiweze kuona kabisa. Na Simba baada ya Namungo tutacheza na Simba, lakini sisi hatutamani tuanze na Namungo wala la Simba. Sisi tunamtaka yoyote yule, sisi tuanze naye kati ya Namungo au Simba yoyote, ila katika ratiba ambayo sasa hivi inaonyesha ni kwamba tutaanza na Namungo.
Ya, vipi kuhusu uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, uwanja ambao umetoka kufungiwa na mkupata tena bahati ya kutumia mara baada ya mchezo wenu dhidi ya Young Africans ambao ulipeleka Dodoma. Hali ya uwanja kama maafisa mnavyokwenda kuutembelea, unaridhisha kwamba ligi ikirejea mna uwezo mkaendelea kuutumia au mtatafuta tena uwanja mwingine?
Uwanja wetu ni ule ule, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na hata kule Jamhuri Dodoma tulienda tu kutokana na kanuni na sheria, ingawa tulikuwa tumeshafunguliwa. Uwanja wetu unaendelea vizuri na ukarabati, na sasa hivi tunatengeneza tu mfereji wa kutoa maji katika pitch, mfereji ambao utaweza kusafisha maji na kutoa nje ya uwanja. Kwa hiyo mafundi wapo wanafanya kazi asubuhi, mchana na jioni. Lengo na madhumuni yetu ni kuleta mechi hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Kama mnavyojua sisi waga tufanye masiala katika uwanja wetu wa nyumbani. Waga sisi hatujai kukosea. Hatujai kukosea, na hata Yanga alikuwa anahofia sana kufika katika uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi. Alikuwa anajua kabisa kwamba pale kuna mizinga hatari. Waga ile mizinga kilipuliwa pale, uwanja kwa kweli unalipuka. Unalipuka. Kwa hiyo uwanja uko vizuri, unaendelea na ukarabati vizuri, ingawa tayari tumeshafunguliwa. Uko vizuri, kilichobakia tu ni kuanza kwa mzunguko wa pili, mzunguko wa lala salama wa NBC Premier League.
Wana Tabora Mboka Manyema wanakutazama sasa hivi kupitia Mawengi TV. Wanatamani sana kusikia neno moja kutoka kwako, afisa habari mwandamizi kweli kweli, kuelekea urejeo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kitu gani wakitegemee kama afisa habari mwandamizi?
Mimi nawaambia wanamboka Manyema wamemisi sana kuwaona vijana wao, wamewamisi sana. Vijana wako wapo kwenye mashimo, wapo kwenye mashimo mahandaki huko, wanajilipua, wanajilipua, wanapiga mafatiki hatari ili tu kuja kuwapa upendo, kusambaza upendo, kusambaza furaha kwa mashabiki wetu, waje wawape furaha. Na nyie mnavyojua kwamba sisi waga hatufanyi masihara. Sasa mimi naomba mashabiki wetu wana Mboka Manyema popote pale walipo, ambao wanaishi Kaliua, wapo Sikonge, wapo Nzega, Urambo, Itigi, popote pale, popote pale, hata nje ya mkoa. Alo, msimu wa pili ni msimu wa wanamboka Manyema. Kila mtu akija katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, manundu lazima yamuhusu.
Mimi kushukuru sana.
Asante sana.